Bana, kupitia taarifa ambayo yeye mwenyewe amethibitisha, Mbosso Khan Mushedede ameweza kupost hiyo video ambayo nitazama hapo kwenye screen ya simu yako kwa kuonyesha kwamba hayuko sawa kiafya, lakini Mbosso bana amezidiwa, eh? Yes, amezidiwa na amelazwa bana hospitali, na tunafahamu tatizo lake la moyo, anasumbuliwa sana na maradhi au matatizo ya moyo ambayo pia mpaka sasa hivi yanamsumbua zaidi, na tatizo hilo bana linakuwa ni kikwazo kikubwa sana especially kwa Mbosso. Mbosso alishawahi kukiri akasema kwamba yeye ana tatizo la moyo tangia kitambo sana, so ndo maana huwa hapendi kuweka vitu moyoni na kuanza kuchukia chukia ovyo sana, huwa hapendi. Siku za hivi karibuni tu Mbosso ameondoka WCB na sasa hivi anajitegemea pia mwenyewe, lakini katika kujitegemea huko kwenyewe ndio ajali bana hii ambayo imeweza kumpata, ajali ya moyo, na ana matatizo pia ya moyo. Tumeshuhudia pia watu mbalimbali, watu maarufu wakipoteza maisha kwa sababu ya masuala ya moyo, kama Constantine pia ambaye alipoteza maisha ghafla stejini, lakini watu wengi zaidi wanapoteza maisha, lakini kwa Mbosso tunaamini kabisa kwamba atakuwa mzima na ataendelea na majukumu yake ya kila siku. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, uongozi wake ambao umeisha, yani tunaizungumzia WCB, haujatoa tamko lolote lile, hawajazungumza chochote kile kuhusiana na Mbosso kuweza kuugua au kuhusiana na maradhi au matatizo ambayo yameweza kumpata mshikaji, hawajazungumza chochote. Watu wakiwa wanamsubiria kuona Diamond pia atazungumza nini. Wasanii wa WCB hakuna hata mmoja ambaye amefanya chochote kile mpaka sasa hivi. Huenda labda tukaona au tukashuhudia baadaye baadaye hivi tukaona baadhi ya wasanii pia wakiwa wanamtakia pia kila laheri kwenye afya yake aweze kurudi kuwa mzima. Lakini Mbosso pia baada ya kuposti hiyo video ambayo naendelea kuitazama hapo kwa mbele, pia aliweza kuposti picha akasema alhamdulillah, yani maana yake anaendelea pia vizuri, Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema jamani kwamba hii pia itakuwa vipi endapo labda akizidiwa zaidi itakuwaje na ishi nyingine kama hizo. Lakini taarifa hii pia kufikia pia msikilizaji na mtazamaji wa BM Mbasha TV kwamba yuko fine sasa hivi na anaendelea pia vizuri, japo yuko hospitalini bado hajatoka, lakini anaendelea pia na matibabu. Lakini pia kwa siku ya jana pia alikuwa anacheki game kama unavyoona hapo. So nafikiri mambo yatakuwa vizuri, na wakati pia muda unavyozidi kuendelea tutaendelea pia kupata taarifa zaidi kwamba afya yake inaendeleaje, ameimarika au la, au anahitaji huduma zaidi, basi tutafahamu zaidi na zaidi. Lakini hakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi kuendelea kufahamu taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea pia katika ulimwengu wa taarifa za habari, lakini pia kuendelea kufahamu pia juu ya hili ambalo linaendelea kwa Mbosso juu ya yeye kuweza kuugua kwa usiku wa jana na sasa hivi anaendelea kupatiwa matibabu. Niandikie pia komenti yako kwamba unafikiri jambo kama hili kuweza kutokea na marafiki zake mastaa mbalimbali kuwa kimya, unaona iko sawa au iko vipi? Unaweza kuniachia pia maoni, lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.